Katika ufunguzi huo wa mafunzo hayo, katibu tawala mkoa wa Pwani ambaye pia ni skauti mkuu wa Tanzania Rashid Mchata ametoa wito kwa wataalamu hao kuwajibika kwa kutoa haki katika utekelezaji wa zoezi hilo. Kadhalika amewataka wataalamu hao wanaoshughulikia masuala ya kisheria kuhakikisha hawasababishi migogoro inayoweza kuleta mivutano baina ya wananchi na serikali.
Nitumie fursa hii kuwaelekeza wataalamu wote kuitikia wito wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kuwa wananchi wanafikiwa na kupata haki kwa wakati. Zingatieni kufanya kazi kwa weledi na maadili kwa kuzingatia nafasi zenu za kazi. Wasajili wasaidizi wa huduma za msaada wa kisheria mtumie mbinu mbalimbali katika kuratibu zoezi hili vizuri ili kuhakikisha kwamba wananchi wanahudhuria kwa wingi katika mikutano ya hadhara, kwa kuwafuata wananchi katika maeneo ya mkusanyiko na mfano kama vile sokoni ili waweze kupata elimu hii. Ndugu washiriki, nakubaliana nami kuwa hitaji la masuala ya elimu na huduma za msaada wa kisheria, masuala ya ardhi, mirathi, ndoa na utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na ukatili wa kijinsia ni kubwa sana katika jamii yetu ya mkoa wa Pwani. Ni matumaini yangu kuwa kampeni hii itajibu baadhi ya changamoto katika jamii yetu na kuendelea kuimarisha amani na utengamano wa kitaifa wa wananchi. Nasi kama wataalamu tuhakikishe tunatekeleza wajibu wetu katika kuwatumikia wananchi ili waweze kujua haki na wajibu wao katika kujitetea maendeleo yao. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana kama wataalamu. Kwa upande ya watumishi wa umma, utumishi wa umma ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara ya 35, ile sehemu ya kwanza, sitoinukuu exact kama ilivyo, lakini inasema pale kwamba kila mtumishi wa umma popote pale alipo ajue kwamba anasimama kwa niaba ya rais, anafanya kazi kwa niaba ya rais. Kwa hiyo ukifanya vibaya maana yake ni kwamba unaondoa imani ya wananchi kwa rais. Kwa hiyo tuna dhamana kubwa sana. Sisi ndio face tunamwakilisha rais. Katika level yote ile ulionao, wewe ni mtumishi wa umma.
Naye mkurugenzi wa msaada wa kisheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria Angela Anatoli amesema wananchi wengi wanahitaji msaada wa kisheria kutokana na umbali wa uhaba na fedha, ndio maana serikali imeona umuhimu wa kuanzisha kampeni hii.
Kampeni hii inatekelezwa Tanzania nzima, bara na visiwani. Kama ambavyo tumesikia na mtakuwa mmesikia kwenye vyombo vya habari, sasa hivi mkoa wa Pwani ni mkoa wa 20. Tumekwisha tekeleza kampeni hii kwenye mikoa 19. Tunaendelea kujifunza, matokeo tumeyaona. Wananchi wengi wana uhitaji wa huduma hii katika maeneo yao mbalimbali. Wengine ni kutokana na uwezo wa kifedha kugharamia shughuli za kisheria, lakini pia wengine ni kutokana na umbali. Ndio maana serikali kwa kulitambua hilo ikaja na kampeni hii mahususi, ambapo sisi watendaji na nyinyi kwa pamoja, kila mmoja kwenye eneo lake, tunakwenda kwa wananchi na kuhakikisha kwamba tunawapa huduma hii ambayo ni bure kabisa, serikali imeigharamia na sisi tunakwenda kuitoa bure kwa utaalamu wetu.
Nao baadhi ya wataalamu wa kisheria kutoka halmashauri 9 za mkoa wa Pwani walioshiriki mafunzo hayo wamepongeza ujio wa Mama Samia Legal Aid na juhudi zinazofanywa kuhakikisha haki inapatikana kwa Watanzania.
Kwa upande wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha, kwa sababu mji wetu sasa unaanza kukua, Dar es Salaam imejaa, changamoto kubwa, migogoro mingi ni ya ardhi. Migogoro ya ardhi, unakuta mwananchi ametoa eneo la serikali anasema ni la kwake, amekaa miaka haelewi kwamba ni la serikali au kwenye eneo ambalo mtu ana hati hivyo. Lakini changamoto nyingine kwenye hiyo migogoro ya ardhi, mwananchi anakuwa hajui aende wapi. Unakuta mtu anakuambia kabisa, mimi tayari nina hukumu nimepewa baraza la kata, kwamba amesahau au anakuwa haelewi kwamba baraza la kata sasa limeondolewa yale mamlaka ya kutoa hukumu.
Tuko hapa kwa mafunzo ya kutoa huduma ya kisheria mkoa wa Pwani. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kuibua kampeni hii, kwa sababu ni kweli kwamba kwa watu wa vijijini na watu waliopo ndani ndani kule wanapata shida na wanakosa huduma na wanakosa assistance katika mambo mengi ya kisheria.
Kwanza tunashukuru kwa ajili ya zoezi hili la msaada wa kisheria kwa wananchi. Ni jambo jema sana kwa wananchi wetu wa wilaya ya Mafia, lakini kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Mafia tuna changamoto hasa kwenye masuala ya kijamii, kwa maana ya kwamba tuna changamoto ya wananchi kueleza changamoto zinazowasibu hasa zile za kifamilia. Kule kuna neno maarufu linaitwa muhali. Muhali ni ile hali ya mtu kuogopa kutoa siri za ndugu yake au ya jirani yake, kwa sababu anaogopa kwamba akichukulia hatua jamii inamuonaje. Kwa unakuta zile changamoto, labda mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia, manake hawataripoti, au anaweza karipoti awali, ikishafika muda wa upelelezi, uchunguzi, hawatoi ushirikiano.
Msaada huo wa kisheria mkoani Pwani katika wilaya na kata utaanza tarehe 25 mwezi Februari na kuhitimishwa tarehe 5 mwezi Machi, ambapo kampeni hiyo itadumu ndani ya siku 9. Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.